Nyumbani Meru, na nikakuja hapa tukaomba na pastor, nikamueleza, na nilipomweleza tuliomba, na kuna kitu nataka ujue ya kwamba unapotoa ushuhuda Mungu naye anafanya miujiza. Amen. Sasa tuliomba na pastor, kuna mambo nilikuwa nayo huko nyumbani kuhusu shamba yetu, na nikaambia pastor, tukaomba pamoja. Familia yangu ilikuwa imeitwa kwa DCI hapo iojiwe kuhusu hiyo maneno ya kesi, na ile maneno pastor aliniambia hiyo mambo watafanya kwa ukweli, because kuna ukweli kwa hiyo shamba yetu. Na walipofika huko, yale maneno DCI aliwauliza pamoja na hao tulikuwa nao na kesi ilikuwa tofauti. God, Mungu aliparalyze their plan of our enemies. Hallelujah. Walipoulizwa kuhusu hiyo shamba ama namba ya hiyo shamba hawakuwa wanajua because they are speaking lies. So nikaona ya kwamba jambo lolote ambalo Mungu anatoa kwa kinywa chake anaweka kwa nabii wake lazima itufikie kwetu sisi. Na ninaheshimu hii madhabahu. Nimekuja hapa Sunday moja na nikakuja lunch hour na nikaona hii madhabahu Mungu aibariki kabisa.
Umekuja hapa Sunday moja.
Sunday moja, Alhamisi nani?
Hii Sunday ni ya ngapi kuja hapa wewe?
Hii ndio ya pili. Thursday nilikuwa lunch hour. Thursday ile ingine tulikuwa na Wilson. Sunday ni moja nilikuja hapa. Hii ndio na Thursday moja.
Na Thursday moja. Na Mungu amekutendea.
Kabisa nimeona mkono wa Bwana.
Shangilieni Bwana Yesu. Mungu amekuja Sunday moja na anamujiisha. Na wewe tunaendelea kuvumilia hapa ningekuwa njato mpaka tunakaa ni ile ile. Mimi sitaki mambo kama hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningeomba muamini chochote Mungu anachotenda ni lazima kipitie kwa manabii wake, na muamini hivyo.
Na Mungu akubariki na akutetee na hakuna pingamizi tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ameondoa na ameondoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee mwingine.
Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kushukuru Mungu na kusema ni asante kwa kunipa hiyo opportunity ya kukuja hapa nitoe ushuhuda wangu.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe. Patie watoto nani? Tushangilie Bwana Yesu anafanya hiyo kazi. Tushangilie Bwana Yesu vizuri. Hata kama hujatendewa unaweza kushangilia Yesu akutendee ukiwa hapo ulipo. Kwa maana una furaha wengine wakitendewa na hata wao utendewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Scovia Shangilo. Nashukuru Mungu kwa maana amenitendea mengi. Alafu nashukuru tena Pastor vile alinisaidia. Nilikuja hapa na mtoto wangu alikuwa analia usiku yote, anaanzia saa 3 ya usiku, analia usiku yote na siku nalala. Mtoto wangu akianza kulia pia mimi nalia. Lakini vile nilikuja kwa hii kanisa nilisaidiwa sana, nimeona mkono wa Bwana. Haki, nashukuru sana Mungu.
Hiyo mtoto alii tena saa 3. Saa 3 alii tena.
Sijaona mtoto wangu ako sawa, saa hii tunalala sawa, sijaona yeyote. Haki, nashukuru sana Mungu ametenda mema.
Siliwaambia hata lia tena. Hiyo saa 3 wanalianga atikiliwa saa tukaomba siku moja, tukaomba hapa Alhamisi. Akaanza kulia saa 6. Shetani saa 6 analia.
Sijasikia hata.
Hakuna kulia tena.
Sijasikia hata ulikuwa anatembea vizuri sana.
Na mguu.
Mguu anatembea vizuri sana, hata hakuna kusema ati anajilazimisha, anatembea tu sawa.
Hebu tembea nione. Tembea nione. Na mguu ilikuwa na shida gani?
Sijui hata,
Na ilikuwa itembei vizuri.
na ilikuwa atembei vizuri, na hiyo kiti ilikuwa inakuja anatembea.
Anapenda. Anasirai.
Anastahili.
Na sasa anasirai.
Asijaona hata.
Tangu siku ile sana hayasirai tena.
Tambo hiyo siku yenye nilikuja hapa sijaona.
Hayaanguka tena. Hakuna kuanguka tena katika jina la Yesu.
Amen.
Muamini huyo Yesu anafanya maajabu.
Amen. Haki.
Alikuwa anaanguka.
Kwa hiyo tunaambia kuna nabii alikuitisha 5,000.
Kwa si ndio nilienda pa nini kanisa akaomba.
Huyu mama ni uoga ako nayo na hajui kuongea sana. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Huyo msichana tumekaa naye kwa hoteli yangu miaka sasa imeelekea miaka 4.
Yaani amepanga hoteli yako.
Tuko na miaka 4 kwa hoteli yangu. Huyu ametii Mama Sharon kama mtoto mdogo na anaga shida. Amenyenyekea, ni mtu mzuri. Bwana asifiwe. Mimi hata hakuniambia kama ni shida gani ako nayo. Alikuwa anasimama kwa meza, hata Mama Sharon nikimuongelesha naona ni kama analia. Nikamuuliza kazi nisa, jue mimi nimbadilisha jina, nikamuita kazi jina ya sister yake. Juu wakati alikuja kulikuwa na Scovia wanne. Mimi nikamwambia nitakuita jina ya sister yake, nikamuita kazi. Aitangu hivyo anaitwa Scovia. Nikaona analia, nikamuuliza ni nini? Lakini ile kimenishangaza, anapenda watoto wake sana, ndio wengine ndio wale. Akaanza kulia, nikamuuliza, akaniambia Baba Sharon, mimi niko na shida, mtoto wangu yani ukifika saa 3 ya usiku anaanza kulia. Nikujua hata kuna wengine walikuwa wanamwambia aende kwa waganga. Kuna hata pasta alitumia pesa akamwambia ati atoe 5,000 avunje madhabahu, akatuma 600, akateseka. Akaniambia shida zote, nikamwambia leo. Nikamwambia kesho nitakupea nafasi na nitakupeleka kwa kanisa. Juu Mama Sharon atakuwa kazi peke yake, nikamwambia mimi nitakupeleka kwa kanisa, nikamshikanisha na Kevo, nikamwacha Alhamisi. Lakini yeye hakuambia pasta. Pasta tu akaambiwa akamwombea. Lakini hiyo siku mtoto analianga saa 3, hakulia saa 3 siku ya Alhamisi aliombewa. Alianza kulia saa 6 usiku. Nikamwambia ni kwa sababu wewe hukuombewa na hata watoto wale wengine hawakuombewa. Yeye akakuja akafanyiwa deliverance na watoto wake. Na kutoka hiyo siku nikaamua nikamwambia kazi tu niambie please kama mtoto analia. Akaniambia ali. Nikamwambia mimi hata mimi ukweli wa Mungu nimesikia mjua hata roho yangu mimi imepata amani. Mungu awabariki sana. Lakini ukweli kuna nguvu ya Mungu kwa mahali hapa. Hata mimi nimeshangaa ile Mungu nimeona. Barikiwe sana.
Amen. Swali. Nataka kuuliza. Wewe mama, hebu kuja, usiende. Huyu mtoto umempeleka hospitali. Akiwa na tangu upeleke hospitali hayapata hayakuwa mzuri.
Alikuwa hajakuwa mzuri.
Na saa hii kuomba, unajua kuna nguvu ya Yesu inaponya watu. Hii kitu nawaambia kiko. Ili mtu alikuwa anaanguka na aanguki tena, na hakuna dawa, hakuna sindano amedungwa. Kama kuna dawa umempatia, kuna dawa nilikupatia, umelipa pesa ngapi?
Sijampea, hapana. Hakuna.
Kuna pesa nimekuitisha?
Hapana.
Hapa hakuna mtu anaitisha pesa kumuombea mimi, na mtu asikuwadanganya ati pastor anaitisha pesa. Hiyo hapana. Mimi hapo ukikuja Yesu anaponya watu free. Uamini upone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo watu wa Mungu, angalieni kile kitu Mungu anatenda hapa. Mtoto kama yeye alikuwa na wewe uangalie kama mtoto kutoka za hata wewe kufurahi tena kabisa.
Amen.
Amepona na amepona. Ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko na ushuhuda kwa Mungu kwa ajili ya ile shida nilikuwa nayo. Wakati nilirudi hapa, nakumbuka siku ile niliambiwa wageni wasimame, nikasimama hapa nikawasalimia. Wakati huo siku hata naweza kusimama, nilikuwa nafanya kazi hata kukaa chini inanishinda. Uchungu inatoka huku inateremka huku ikienda huku kwa blada ya mkojo, ikienda hivi ni kama inatoka. Ikifika mwisho inajirudisha tena. Siwezi kaa chini, sina amani. Nikikaa chini nasikia tu kuanguka. Nikaanza matibabu. Nilianzia pale Gikomba hiyo siku hapo. Ikashindikana. Nikaenda hospitali nyingine iko Huruma, bado ugonjwa ipatikani. Nikazunguka huko nikaambiwa ni infection. Nikipewa madawa hakuna kutulia. Nikatoka hapo nikatumwa Mama Lucy. Kwenda Mama Lucy nikaenda bado nikatumwa kwa vipimo na hizo picha. Wakati zimefanywa hakuna ugonjwa bado inaonekana. Daktari akanirudisha tena mahali nilipewa kwa yule daktari mkubwa, akanirudisha tena huko Mama Lucy. Daktari akaniambia roho yako hakuna kitu inasoma, hakuna ugonjwa inaonekana, lakini tutakutibu kulingana vile umejieleza. Akanipea tu madawa, hakuna usaidizi yoyote nilipata. Nikarudi tena ndio nilienda Kenyatta.
Kwenda Kenyatta nikatumwa pale nikapigwa picha tatu ya huku kwa figo, ya hizo mishipa zake na blada ya mkojo. Nikaandikiwa barua kutoka hapo kwa picha, nikarudisha tena kwa daktari, hakuna ugonjwa ilipatikana. Akasema kila kitu iko in right position. Hiyo mishipa yote position ya figo siko sawa, na bado naumwa kuumwa. Sasa daktari akaanza kusuggest ugonjwa mwingine, akaniambia hakuna ugonjwa inaonekana, na mimi nasikia naumwa. Akaniambia huenda testis zako zinaweza kuwa na fluid ndani na inafanya ukuwe na hiyo uchungu. Sasa akanisuggestia ugonjwa mwingine ambao mimi sina. Sasa akaniambia ningoje sasa nini wiki sasa ilikuwa inakuja mbele, akaniambia nikuje Tuesday nione daktari.
Akamwambia ni kidney iko na shida.
Geuza sasa ndio inaweza kuwa na shida. Sasa ile shida nasikia iko ipatikani. Kwa hiyo nawatajia haipatikani shida yote. Uvimbe hakuna, pesa ziko sawa, mishipa yote iko sawa.
Kwa sababu wakati ulikuja hapo uliniambia uliambiwa kidney kuna shida na nikakwambia Makena alikuwa hapa. Makena hapo leo. Makena. Kwa hiyo shida ya kidney na alikuja hapa miguu yake ikiwa imevimba, amefura miguu na alikuwa ameambiwa Kenyatta hiyo kidney zake zina shida. Tukamwombea hapa miguu ikiwa imefura. Na Makena ako hata anarusi akosangi hapa kwa sababu hiyo ugonjwa wa kidney ulipona. Na Makena sasa ako sawa na ako sawa na hakuna kile aliambiwa atibiwe akatibiwa kidney hakuna, na alitoka Kenyatta. Kidney ikapona. Ni wakati alikuwa niombea Makena, wakati alikuwa kanisa siku hiyo, na hiyo ugonjwa wa kidney ukapona. Na huyo nilikwambia Makena ndio huyu akwambia, sivyo nilikwambia? Na nikakwambia kidney iwe ni nini yote hakuna kwenda hospitali, Yesu atakuponya. Niambie kama umepona kabisa.
Sasa kutoka wakati huo daktari alitaja hiyo mambo ingine, sasa nikatoka nje, sasa nikamaliziwa nikatoka nje na sikupewa dawa yoyote juu hakuna ugonjwa imepatikana. Na mimi nikatoka nje nikaambia wazazi na nikasema kutoka siku hiyo juu ugonjwa imepotea sitakunywa dawa. Na kutoka siku hiyo sijai kunywa dawa mpaka wa leo. Sijai meza dawa yoyote.
Na uko sawa?
Asiumani hakuna mahali.
Ugonjwa umeisha. Unajua Biblia inasema mwenye haki, mwenye afya hahitaji nini? Hahitaji daktari. Kama unasikia uko na afya unaenda kwa daktari kufanya nini? Sasa kama uko unasikia uko na afya na umepona, hakuna maana ya kutafuta daktari. Na unajua huyo alikuwa kanisani, alikuwa amepotea, tulikuwa tunakaa naye hapa. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilitembea tu Huruma nikaona wacha nishiriki tu huko.
Tulikuwa naye kutoka Mabati, ni mshirika wetu na mtambua sana. Lakini Mungu akamkumbusha kuna mahali alifanya nini? Mungu akamkumbusha kuna mahali alitoka. Na ndio unaona mimi nikiwaambia sitafutangi washirika, washirika wataletwa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini wakati umekuja tumeona Yesu ameonekana. Kwa maana Mungu amekuita kwa hii madhabahu. Ukitoka kwa hii madhabahu shauri yako. Si mimi nitakuja.
So mimi nashukuru Mungu kwa sababu nafanya kazi vizuri na siumwi mahali popote. Sasa kile naomba tu mnisaidie, sina mtoto, nahitaji mtoto.
Haya, akuja hapa. Ule na bibi yake akuja. Unajua hapo ukikuja Yesu anashughulikia shida zako. Nyosheni mikono kwao. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya yale umetendea hawa wapendwa, kwa maana ni wewe Kristo umetenda mambo haya Baba, ni kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Na kushukuru Mungu kwa yote umeyatenda Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, wanahitaji mtoto naye kama ulivyowaponya. Mungu kawabariki na mtoto, wafurahie wokovu, wafurahie wema wako, na waachilie hapa kwa baraka zako. Huyu mama akapokee mtoto kutoka siku ya leo, akapokee.
Na achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu akapokea mtoto katika jina la Yesu. Ukawabariki Bwana na wakawabariki Bwana, walete mtoto kwa hii madhabahu. Mambo tutakushukuru, tutainua jina lako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Nendeni. Bwana amewabariki. Uko na shuhuda patiana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jackson Mwenda, ingawaje niko na nini kidogo. Namshukuru Mungu maana Mungu amenionekania. Ilikuwa siku ya Alhamisi asubuhi, mimi nikaenda kulala saa 11. Bibi yangu alikuwa ameniambia atakuja kufunga hiyo siku ya Alhamisi asinde kwa kanisa, na mimi nikafunga kazi hiyo masaa nikaenda kulala. Hiyo saa 11, saa 11 akiwa anapeleka mtoto, moto ikaanza. Hata hakunipigia. Ikawaka ikawaka, watu wakakuja kuniamuza ati kwenu kunasomeka. Wakati nilienda nikakuta kila kitu watu wametoa nje, na hata wale watu wanatoa vitu nje siwajui. Mtu anakuja hata mtu sijui anatoa TV kama hii, anabeba na anaenda anaweka mbali. Lakini ya kumshukuru Mungu, hakuna kitu yangu ilipotea na hakuna kitu yangu ilisomeka.
Na ni watu wengine walikuchanya. Ni watu wengine walikuchanya hiyo vitu yako na hakuna kitu ilichomeka.
Ni watu wengine, na hakuna kitu ilipotea hata moja. Na mimi nikakuja nikasema hata kama wanga anaselewa, hata ikifika saa 6 hata saa 7 nitakuja kanisa kwa ajili ya kushuhudia Mungu.
Amen. Shangilia Bwana Yesu. Kwa maana Yesu anawalinda na mali yako haitachukuliwa na mtu. Amini Bwana Yesu. Amini Bwana Yesu. Kama Mungu ako na uwezo wa kutuma jeshi ya kuchanya vitu na asitume waizi wa kuchanya pamoja, hata huyo Mungu ako na uwezo wa kukubariki leo na utoke na baraka mahali hapa. Na upokee baraka katika jina la Yesu. Amen. Kuna mtu ako na jambo nataka nimwombee. Umekuja mgeni. Ungetaka na kuna jambo nataka